Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Tunaendelea SOMO LA 17 ambalo linasema wannasu idha matu yub'athun, na watu wakifa watafufuliwa. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema minha khalaqnakum, kutokana na hiyo udongo tumewaumbeni nyinyi, wa fiha nu'idukum, na kutokana na udongo tutawarudisheni nyinyi, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutokana na huu udongo tutawafufueni kwa mara nyingine, au tutawarudisheni kwa mara nyingine, tutawatoeni, yani kufufua, resurrection. Surati Taha aya 55. From the clay we have been creating you, and from the clay you'll be returned, and from the clay again you'll be resurrected for the second time. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema wallahu ambatakum minal ardi nabata, Mwenyezi Mungu ndiyo aliotesha kutoka katika mgongo wa ardhi mimea. Thumma yu'idukum fiha, kisha akairudisha kwayo hiyo mimea kwenye hiyo ardhi. Wa yukhrijukum ikhraja, na akaitoa utoaji uliokuwa mzuri au mkubwa. Mimea naye ni kama binadamu, inaota, inachanua, inakufa. Inapokufa inarudi kwenye ardhi, inaoza, ina decompose, ina decay, inakuwa mbolea, fertilizer. Alafu tena inatolewa mara nyingine katika mfumo mwingine tena. Sasa mfano wa sisi jinsi tulivyoumbwa kutokana na udongo na kurudi kwa udongo na kufufuliwa ni kama vile vile mmea inatoka kwenye udongo, inakufa, inarudi, alafu inaota tena nyingine. Hizi zote Mwenyezi Mungu anafanya ili kutufanya wanadamu tumuelewe. Wanaokataa ufufuo walikuwa pia wakatae katika uhalisia, wakiona mimea inakufa alafu tena inaota, au ardhi iko haina kitu alafu mvua ikinyesha mbegu inaota tena. Sasa hujaweka mbegu, ni nini imefanya ile nani mazao yote? Kwa hiyo hivi vyote ni sign za kuonyesha Mungu yupo. Surati Nuh aya 17 mpaka 18 asema wa ba'da al-bahthi, na baada ya kufufuliwa, after resurrection, muhasabun, we are going to be counted, wa mu'jizun bi'amalihim, we are going to be rewarded for our deeds, tunakuja kulipwa kwa malipo matendo yetu. Wa dalilu qawluhu ta'ala, na ni pale dalili yake Mwenyezi Mungu aliposema, asema walillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, na ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, yani ni vyake Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Liyajzia alladhina asau bima amilu, ili awalipe wale waliofanya uovu, asau waliofanya ubaya kwa yale walioyafanya. Wayajzia alladhina ahsanu bilhusna, na awalipe wale waliofanya mema kwa wema, awalipe waliofanya ubaya bima amilu. Hajasema awalipe waliofanya ubaya kwa ubaya, hajasema hivyo. Yani hajasema liyajzia alladhina asau su au bisui, hajasema hivyo. Akasema liyajzia alladhina asau bima amilu, anawalipa wale waliofanya ubaya ama uovu kwa matendo yao, kwa sababu sifa ya kulipiza ubaya si sifa ya Mwenyezi Mungu, ni sifa tu madhmuma. Ndio maana hajajiwekea hiyo sifa kwamba walipe uovu. Kwa hiyo anasema na wajzi alladhina ahsanu bilhusna, na walipe waliofanya wema kwa wema. Surati Najmi aya 31. Waman kadhaba bilbahthi kafara, na yeyote anayepinga katika ufufuo basi amekufuru huyo. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili Mwenyezi Mungu anaposema za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu. Mwenyezi Mungu ametumia neno za'ama, they claim, those who disbelieve they will never be resurrected. Wamedai wale waliokufuru an lan yub'athu, kwamba hawatafufuliwa. Mwenyezi Mungu anasema qul bala wa rabbi, waambie kwa Mola wako, bala bali ndio hivyo kwa Mola wako, yani na hapo kwa Mola wako, latub'athunna, watafufuliwa kwa hakika. Thumma latunabbauna bima amiltum, na kisha wataelezwa yale walioyafanya.
Wadhalika ala Allahi yasir, na hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi sana. Surati Taghabun aya ya 7. Kwa sababu kumfufua mtu alokufa au kukirudisha kitu kilichokuwepo mwanzo kimeharibika, kutengeneza mara ya pili ni kazi rahisi kuliko kufanya ile ambayo ilikuwa haipo. Katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu kuleta viumbe duniani na vitu, ile mwanzo ndo ngumu, si kurudisha. Kurudisha si ngumu. Simple understanding. Hata katika unavorepea, we ni fundi wa magari ama we ni fundi wa electronics ama we ni fundi wa wiring ama fundi wa vitanda, hii kitu mnakiona. Kwa mfano ukiwa umepewa friji, kufungua friji mara ya kwanza imefungwa kwa design tofauti, ama mashine yoyote, kufungua utafungua kwa umakini na utaweka screw mahali pake ili usichanganye. Unaweka huku, unaweka alama, hii ni ya kulia, hii ni ya kushoto, hii ni ya juu, hii ni ya chini. Lakini ikija mara nyingine mtu mwingine akaleta tena kazi ile ile kwa mara ya pili, spidi yako ya kufungua itakuwa ni kubwa, kwa sababu ulishajua ile mara ya kwanza ulivyofungua, na hii ni mara ya pili, na pengine mara ya tatu na nne na tano. Baadaye utakuwa uangalii mahali unafungua tena unazichanganya screw na kila moja unazirudisha mahali pake. Kwa sababu gani? Hii inaonesha mara ya pili kufanya kitu ni rahisi kwa sababu una experience kuliko kufanya ile mara ya kwanza. Allah ametuumba sisi from nothingness. Tulikuwepo hatupo, hatukuwepo akatuleta. Sasa unamwambia eti tukifa kutufufua hawezi, wakati aliweza kutuleta kabla ilikuwa hatupo. Kwa hiyo na haya mambo ambayo Mungu anasema mahesabu kwake ni marahisi ya kuhesabu. Dunia ya leo teknolojia ilivyoenda mbali inarahisisha kumuelewa Mwenyezi Mungu na kumjua. Leo tuna ma CCTV camera. Darasani mwalimu ameweka CCTV camera, watoto wanagombana, mtoto mmoja akamuibia mwenzake kitabu. Lini? Unauliza leo, unaambia hebu ngoja, unaingia ofisini pale, saa ngapi ilikuwa? Ilikuwa kabla ya saa 4. Una rewind pale, unaona mtoto fulani anaingia kwenye begi ya mwenzake anachukua. Yaani dunia inafanya haya mambo, Mungu vipi? Kwa hiyo walokuwa wanajiita wao ni maatheist, mulhidin, wasioamini Mungu wanatakiwa warekebishe fikra zao sasa hivi. Wasali Allahumma ala Muhammadin wa ali Muhammad.